Oh yes, karibu sana mwana familia wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana hapo kwa ajili ya kutizama masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yanajitokeza kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, unapokuwa nasema umesikia mengi au umeona mengi, mimi nikwambie tu bado hujaona. Yaani hapo bado, yani bado sana hujasikia. Unahitaji muda zaidi wa kutosha ili kusudi uweze kuyaona mengi ambayo yanatokea ulimwenguni. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unaungana na sisi kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo tutazileta kupitia hapa Mashushu TV. Bwana, kuna jamaa mmoja ambaye ni mwanamitandao, yani mtengenezaji wa maudhui katika mtandao wa YouTube. Huyu jamaa anafahamika kama James Stephen Donaldson, maarufu kama Mr Beast. Unajua huyu Mr Beast bana ameshangaza watu wengi sana duniani ambapo aliweza kuandaa tukio la mazishi yake angali akiwa hai. Ambapo kitu hicho kimemfanya kukaa kaburini kwa muda wa siku 7 huku akiwa anajirekodi na kuwasiliana na watu walio nje. Maanake jamaa alikuwa chini ya kaburi, lakini kwa siku 7 yuko ndani, anajirekodi video na anawasiliana na watu ambao wako nje, yani majamaa zake. Anasema Mr Beast mwenye umri wa miaka 25 alitengeneza jeneza lenye mfumo wa umeme ambalo pia lina mfumo wa hewa, kamera, chakula na maji. Yani jamaa jeneza lake yeye lina mfumo wa umeme, lakini pia lina mfumo wa maji, linaingiza hewa, lakini pia lina kamera ndani. Si unaona bana, unaweza kuona. Kwa hivyo jamaa alikuwa baadaye na nini, anachukua msosi anapiga freshi, anaendelea kulala hapo, lakini anapata hewa, kila kitu na vitu kama hivyo, lakini yuko chini ya kaburi. Anasema hata hivyo katika siku 7 ambazo Mr Beast alizikwa hai, aliendelea kuwasiliana na rafiki zake ambao waliweka kambi juu ya kaburi lake, huku wakifuatilia usalama na afya yake. Unaona bana? Yes, wakifuatilia usalama na afya yake. Anasema tukio hilo lilirushwa mubashara katika ukurasa wake wa YouTube ambao una wafuasi milioni 212, na video hiyo akiwa kaburini imefikisha jumla ya watazamaji milioni 63, ikiwa ni siku mbili tu zipite tangu akiwa ameiachia rasmi. Unaona bana, hayo ndo mambo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao. Watu wanakuwa wanafanya vitu vya hatari zaidi kusudi kuweza kutengeneza content na kutengeneza hela vile vile, kwa sababu hili ni swala la hela. Kwa hivyo ndani ya siku mbili tayari ana views milioni 62, lakini subscribers wake ni wengi sana, milioni 212. Kwa hiyo sio haba. Bana, asante sana kwa kuwa na mimi. Yes, bila shaka utakuwa umejifunza kitu kutokana na story hii ya huyu Mr Beast. Ni story ya kuvutia zaidi, unaweza kuenda ukaitizama pia ukaona nini ambacho jamaa alikuwa anakifanya. Asante, uwe na wakati mwema.